Yaani ni msiba mkubwa sana, ni pigo kuondokewa na kijana kama huyu ambaye kwa kweli katika taifa hili kwa maisha yake ambayo Mwenyezi Mungu amepanga yawe mafupi, kwa sababu alishampa karama kwamba atafanya mambo makubwa katika huu muda mfupi wa maisha aliyomjalia. Sasa mimi hapa ninachukua nafasi kwanza kabisa, kwa masikitiko makubwa, ninasikitika sana kwa niaba ya wananchi wote wanaoomboleza wa Kagera kwa ujumla, taifa zima hili, kwa sababu ni pigo kubwa. Na huyu kijana mimi namfahamu tangu akiwa mtoto mdogo, mama yake ni rafiki yangu sana, tuko karibu, mtoto tumemlea, tumekuwa naye, na karama zake na uwezo wake ulionekana akiwa kijana alipokwenda kusoma kule Marekani. Unajua, ndiye akaanza kusomea ya mambo ya media, tulikuwa hatuyaelewi elewi sana. Sasa kama wazazi hapo nasema kwamba hizi ni fani mpya hizi, lakini alivyoweza kupata ujuzi huo, manake utaalamu aliusomea Marekani, sasa akaja huku akabadilisha, wakaweka redio za kisasa. Anaacha mchango sio tu wa Clouds, lakini na redio nyingi ambazo nyingi zimeiga huu mtindo wa kisasa wa Clouds. Lakini kama binadamu alikuwa ni mtoto mzuri, basi wanasema chema hakidumu hakina maisha, lakini tunamshukuru Mungu kwa huo uhai wake, manake uhai wake umeleta faida kubwa. Unaona simanzi imetapakaa, nimekuwa kwenye msiba kwa kweli, naona ni watu ni wengi sana, unaona kwamba hapa ni tukio muhimu. Mimi yani Ruge kama sasa kama mama, manake sisi niseme kama mzazi ni kwa sababu mama Christina Mutahaba mama yake ni rafiki yangu na tumefuatilia katika kuuguza huku, na kwa kweli watu tulikuwa na matumaini, pamoja na kwamba ameumwa muda mrefu, lakini tuliamini kwamba kwa kuwa ni kijana basi nguvu zitarejea. Lakini sasa dakika za mwisho, wakati watu wanafikiria, na mimi mama yake alikuwa ameniambia siku mbili kabla kwamba sasa hivi anaendelea vizuri, ameanza ametoka ICU, na yaani tukawa na matumaini kabisa kabisa, kumbe alikuwa anaaga hivyo. Sasa niseme kwamba yani sasa marehemu ameshaondoka, lakini nadhani ameacha nyayo ambazo ameacha maisha ya kuigwa kwa vijana, hasa alivyokuwa anawahamasisha. Mimi nakumbuka hapo mwaka 2012 hapo Muleba tulimpokea, aliniambia mama, nataka kwenda Muleba kukutana na vijana. Nikasema nendeni. Walikuwa na bajeti wanahangaika pale nyumbani Kagabiro, pale nyumbani kwangu, wakafanya semina kubwa ya vijana pale kutoka sehemu mbalimbali za jimbo la Muleba Kusini, wakawa wanajaribu kujitambua, kuwahamasisha, kuwapa fursa, na nadhani watu wengi sasa wanatoa ushuhuda wa mambo haya. Wakati akiwa hai tulikuwa tunaona ya kawaida, lakini sasa kwa sababu ameshaondoka ndio naona pengo ile aliloliacha kwa kweli. Na wanangu hapa kina Kemi wanaolia ni wengi, hata yani kwa marafiki wa karibu ambao walikuwa karibu naye, lakini pia ndugu zake waliobaki akina Mbaki na wengine. Ni basi kusema kwamba kazi ya Mungu haina makosa, na tunatambua kwamba mtu huyu labda anapokuwa hai tunamchukulia hivyo hivyo, lakini anapoondoka ndio naona lo, kumbe lulu imeondoka. Sasa lulu hii ya Ruge ituachie mifano miema ya kuigwa, na atakapozikwa hapo nyumbani Kabale, mimi nafikiria kwamba watakaopata nafasi kuwepo pale wataweza kushuhudia kwa niaba yetu. Wewe mwenyewe Lameck huko huko Bukoba bila shaka mtujuza. Lakini kijana huyu kwa kweli maisha yamekuwa mafupi mno, majonzi ni mengi, lakini pia ya kujifunza ni mengi. Maanake sio kawaida kwamba kijana mwenye umri kama wake ataongelewa namna hii, unapitikisa taifa na kuhamasisha vijana. Na mimi mwenyewe naweza kuita mhamasishaji, kwamba unaposema unahamasisha wengine, kimsingi unataka kushare. Vijana wa siku hizi mnatumia neno kushare, yani na wewe ushirikishe wenzako katika mawazo. Hakuna lisilojadilika, hakuna kukata tamaa, na kwamba yote yanawezekana, kwa sababu kimsingi dhana ya kuhamasisha mtu ni kujaribu kumtoa pale, kumtoa katika yale yanayomkwaza Aone kwamba changamoto si tatizo, changamoto zinakuja kusudi tuzitatue. Mimi nafikiria kwamba kumuenzi Ruge sasa, kumuenzi Ruge ni kuendelea kuboresha maisha ya vijana, hakuna kukata tamaa, hata katika hali ngumu ya namna gani. Na niseme kwa wasanii, wanamuziki, wasanii, watu wenye vipaji hivi, kwanza na wenyewe ni vipaji vimo katika jamii, Mwenyezi Mungu anatujalia kusudi viweze pia kutumika vizuri. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba neno langu la mwisho ni kwa vijana ni kwamba kwanza nawapa pole vijana kwa kumpoteza mwenzao, mwenzenu ameondoka, lakini pia mwenzenu huyu tunaiweza na sisi hata watu wazima kumuongelea kama wazazi wake kwamba alikuwa ni mtoto ambaye Wahaya wanasema kwamba emanzikitura, yani kwamba ni shujaa, huwa wakai kwa muda mrefu, wanakuja duniani humu wanafanya mambo makubwa alafu wanaondoka.